Yetu aliupiga mwingi sana, yuko pale. Kweli Mungu akuweke kwa namna yoyote ile, mwanaharakati yoyote, Mungu awaweke wote ambao mmeshiriki, na leo tunakumbuka ndugu zetu, mlishuhudia damu, mlibeba maiti.
Ndio imebeba kila
Mungu awaweke. Tunawakumbuka ndugu zetu, kama ambavyo kwenye familia mnaweza mkaondokewa na baba, mkatembelea makaburi, mkaenda kusembulia na kujengea makaburi.
truck stand.
Sisi tuko hapa leo tunakumbuka ndugu zetu, na siku ya tarehe 29 Oktoba ya mwaka huu tutafanya tukio moja kubwa sana kwa ajili ya ndugu zetu, kwa sababu hii ni kila mwezi tunafanya hivi, na sio lazima nifanye mimi, kesho fanya wewe.
Truck Kenya sasa hivi Kwa hivyo na ukichukua kama vile wana save katika system kwamba huyu atakushikwa na traffic alete license traffic mashine zao kwamba umeruhusiwa kupeleka gari, si ndio?
Mimi ni binadamu, mimi naweza nikaumwa. Kesho waza wewe, yani kesho wazo litoke kwa mtu yoyote ule, andaa chochote kile, sisi tushiriki.
Sasa hapo ninakuelewa.
Na tarehe 29 ya kila mwezi kila mtu anapaswa kuiheshimu sana.
Driving yote huwa inakuwa iko packaging, si ndio? Yaani sio pamoja.
Sasa ninaomba
Ndio, kwa hiyo ina maana kama Kenya wewe umesomea driving wapeleka taxi na hujatikiwa nini ile unajua ile taxi ile taxes sijui zile za kukata sijui kulipia.
nilikuwa nasikia watu wa tusikiliza. Naomba mtu yoyote unanisikiliza, tayari documentary ya kwetu imeshapostiwa katika
Mguu chini pa, huyo anakimbia. Au ukijipendekeza wanakuchana chana. Wanakuchana chana. Mbwa wenyewe bangi wenyewe. Wanavuta bangi hao mbwa, achane nao, wanatari hao. Alikujaga afande mmoja kuja kuangalia. Akashuka suruali yake ikang'ang'aniwa kwenye mpaka wakakata wavu wangu, afande analia. Nikasema huyu kapata mafunzo CCP. Mbona? Nikasema huyu mbona kapata mafunzo CCP? Alafu mbwa akamchania tu suruali analia na anapiga kelele. Yaani sio kawaida, tuondokeni hao. Wakawasha gari yao huyo. Wakaondoka. Kwa hiyo kwanza namshukuru Mungu kwenye hilo, kwenye mbwa wako vizuri kwa kweli. Mimi kwenye ulinzi tu wa mbwa wangu. Wakifunguliwa tu huwezi kuruka ukuta kusema unakuja tu kufanya ujinga huko ndani. Wanadili na wewe nje ndani. Wanatembea na wewe. Yaani kama ndivyo ndivyo na hao mbwa walivyo yani. Hawakuhurumii. Kwenye jambo la kipumbavu. Hapa kwetu kunakuwa kuna wizi, wananikaga nguo nje wanaiba, lakini kwenye upande wa hapa kwetu nyumbani kwangu hapa, kwa kweli wewe huwezi kuja kuiba kitu. Kama unataka kuliwa na mbwa wewe njoo tu. Hata watekaji labda wapige risasi. Kitu watakachoweza kuwaza ni risasi. Na uzuri mmoja, hawali nyama, ni nyama tu.
Mradi tujua ni kwenye uko safe kuwa na
Ah, asante asante sana kaka Twaha, nashukuru.
sawa. Mimi wanamfuatilia yule, kuna brother man mmoja ajiita Malcolm, alafu kuna brother man mmoja pia yuko Maamerika, rafiki yake huyo Malcolm pia yucheza sana Majerumani, Spain nini na truck
Nashukuru kwa kunipa nafasi. Na nadhani siku ya leo ni siku ya majonzi sana tena sana.
cheza na truck tu wale.
Ni siku ambayo
Sasa truck license na truck si mchezo
nadhani ni kwa Watanzania wote, Tanzania nzima au Tanganyika nzima, hatutaweza kuisahau tarehe kama ya leo.
vizuri. Lakini tukikamatia safari na mke wangu waruhusiwa mpaka kusafiri na mke wako.
Hii ni tarehe ambayo imebeba majonzi makubwa,
Sultan alisema unaje, ruhusiwa kusafiri na mke wako pale pa kitanda, hayo ya kupikia tu pale nini wakusaidia, isipokuwa choo ndo hakuna mwoga nje,
imebeba majonzi makubwa sana kwa Watanzania.
eh?
Ni tarehe ambayo kusahaulika ni ngumu sana.
Hiyo ukipata hiyo nini leseni ya truck, mimi nasafiri na mke wangu mwanangu, nasafiri naye, naambia kaa hapo, mimi kazi yako itakuwa kuniangalia mimi ndio kuchukua dakika maalum.
Kuhusu documentary iliyotoka nadhani ina uhalisia mkubwa sana kwa mtu aliyeona matukio yale mitandaoni, aliyeshuhudia live akiwa barabarani siku ya tarehe 29, 30 na kuendelea,
Au hajachukua data maarifa. Wacheka mama. Ha? Njoo. Eh?
nadhani anaona uhalisia kwenye hiyo documentary.
Wacheka.
Hakuna kitu kilichopungua wala kilichoongezwa,
Nakwambia mwanangu, kitu ile leseni ya truck hiyo ukiipata, nasafiri na mke wangu, nikienda zangu Uganda, nikienda zangu Tanzania, nikienda zangu mke wangu kazi yake iko hapo nyuma tunawadanganya.
na vitu vyote vilivyopo kwenye documentary hiyo ni vya ukweli kabisa kabisa, sio sawa na kitu wanachokiongea wao, sio sawa na uongo walioutunga wao.
Sure. Wewe waijua truck lakini vizuri.
Uongo walioutunga wao ni tofauti kabisa na matukio yaliyotokea siku ya tarehe 29 Oktoba 2025.
Truck waijua mama,
Lile tukio ni tukio ambalo limekuwa likinisumbua mara kwa mara.
waijua truck,
Ni tukio ambalo nimekuwa nikilala nikiamka nahisi kama zile damu bado naziona, sometimes mpaka naota
truck wa madereva truck, hiyo truck ya nini ya truck zile truck zile trailer zile wazijua. Kuna trailer na kuna truck.
zile damu za watu zilizokuwa zinamwagika siku ile barabarani.
Truck waijua truck vizuri.
Huwa najikuta naumia sana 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 kwa tukio lililotokea.
Hizo gari sitazungumzia kuhusu magari yani, yaona kununua magari yani ile kupeleka kuhusiana na mambo na leseni.
Tokea nizaliwe nilikuwa sijawahi kushuhudia mtu akiuliwa mbele yangu. Nilikuwa sijawahi kushuhudia mtu anapigwa risasi ya ubongo au anachomwa hata na kitu chenye ncha kali nikishuhudia hivi mbele yangu.
Sasa hiyo wasema kusikia kumbe hata kuna hiyo truck waijua. Truck ni gari ambayo ndani mna kila kitu yani. Yani wewe si dereva unaajiriwa na kampuni.
Lakini tarehe 29 nilishuhudia.
Hiyo gari kazi yako wewe ni kusafirisha mizigo, kama pengine umekuwa katika department ya kusafirisha mafriji, kama katika department yako ya kusafirisha ma TV, kama department yako ya kusafirisha yani furniture, yategemea kule ambapo utakuwa unawekwa wewe.
Nilikuwa muoga sana sana asubuhi, lakini kadri masaa yalivyokuwa yanaenda, Mungu alikuwa ananipa ujasiri wa kuendelea kuwa jasiri na kuendelea kupambana. Maana tulikuwa hadi tunachukua maiti barabarani, kusogeza pembeni, tunatafuta bajaji ili zibebe zile maiti.
Ushanielewa? Ah, ndio hiyo issue ilikuwa tunaongelea saa hii.
Mwingine anapigwa risasi ya mkono, mwingine kwenye paja.
Sasa hiyo si mpaka uende skuli, mpaka urudi Kenya ukasome.
Ah, inaumiza.
Unaona? Sasa yani hiyo sio profession kufanya kazi hiyo yani.
Yule mtu inabidi mumweke tena pembeni, muanze kumpa huduma ya kwanza,
Kazi hiyo ni nzuri, sio Afrika. Kazi hiyo ni nzuri kwa nchi za nje, utaenjoy.
mumsaidie namna gani atafika hospitali.
Hiyo kazi ni nzuri kwa nchi za nje.
Mtu anafariki hapo, inabidi tena mumsogeze, yani ili aweze kupata msaada.
Hiyo kazi wewe si nzuri kwa Afrika. Afrika utapeleka trailer. Trailer ni ile ya kusafirisha kama mizigo, matomato, ndizi, yategemea furniture, magodoro, nguo, mafuta, yategemea kila kitu, lakini yategemea kule ambapo utakuwa unasafirisha, lakini mizigo ya kutosha ambayo kontena kama mbili ama kontena moja.
Yani aisee, inauma, inauma. Alafu nikifikiria kitu ambacho Chande alikiongea siku ile, nilishindwa kuongea kwenye live kabisa, nilishindwa kutokana na kauli alizozitamka kwamba wale watu hawakupigwa risasi, walichomwa na vitu vyenye ncha kali.
Labda pengine kazi yako wewe ni kwenda Uganda, Burundi, Rwanda, Congo, vitu kama hivyo.
Siku zote uongo huwa unajitenga na ukweli.
Unanisikia?
Majeraha yote yanayopostiwa mitandaoni, watu waliopatwa na yale madhara yanaonekana kabisa sio kisu, sio sime, sio panga, wala sio silaha yoyote yenye ncha kali.
Lakini pia ni hatari hiyo kufanya kazi kama hiyo ni hatari Afrika. Kwa sababu gani? Juzi niliona habari nyingine,
Sehemu inapoingilia risasi panakuwa ni padogo sana, ila sehemu ambapo risasi inatokea ni inatoboa sehemu kubwa mno.
kuna Mtanzania aliuliwa maskini, nikaona mpostiwa kama kwenye media za Tanzania, aliuliwa Kongo, niliona aliuliwa Kongo.
Huu uongo unaoendelea, hivi vitu wanavyovipanga na kutuaminisha Watanzania, wanatakiwa wajue kitu kimoja. Sisi ni Watanzania ambao tumeamua kuipambania nchi yetu. Alafu zama hizi sio sawa na zama zao zile. Kipindi hicho kulikuwa hakuna mitandao, hakuna maredio ya kutosha.
Naam, kali
Ukitaka TV unaweza ukatembea kutoka hapa mpaka kijiji cha pili ndo ukaangalia TV.
hiyo kazi ambayo naiongelea hapa ya matruck ya matrela.
Sasa hivi haiko hivyo. Tuna simu, tuna TV, matukio yanachukuliwa kwa uhalisia kabisa na tunaona kwa macho yetu.
Ah, lakini kule kwetu ni hatari. Juzi kuna Mtanzania aliuliwa kule Kongo. Afrika ni shida. Afrika ni shida, ukiwa huku mbele fresh.
Na hayo matukio yaliyotokea tarehe 29, baadhi yetu wengi tulikuwa barabarani tumeyashuhudia kwa macho, sio kwenye TV tena, sio kwa kuambiwa na mtu, tumeshuhudia sisi wenyewe na tumeshiriki kuwatoa watu barabarani waliokuwa wakipigwa risasi.
Ona ona Kongo, Kongo kutumwa Kongo. Sawa, Kongo kuna wale watu wa vichaka, Kongo Sudan, wamada kuna wale watu wa vichaka kupitia chakani mwenyewe apeleka aondokeza na mabunduki. Traki aliuliwa kabwagwa tu, traki ikachukuliwa kila kitu vikalodiwa, akachukua vichwa akachaji truck.
Niliona hiyo ya Tanzania.
Tumeshiriki kuwachukua watu, kuwapa huduma ya kwanza, kuwatafutia hata namna ya kuzuia damu wakati tunatafuta utaratibu wa kuwapeleka hospitali kwa mikono yetu wenyewe
Ah bana, niliona ile video. Muua bana yule jamaa bana.
Wabaya
na tukitazama kwa macho yetu.
Ona, angalia, ona truck, ukipiga truck, na truck nje, hata kama ni huku Gulf
nje.
Na tumefanya hivyo kwa ajili ya mapenzi na nchi yetu bila kulazimishwa na mtu.
ni sawa, si mbaya.
Na hakuna mtu ambaye anaweza kutulipa Watanzania kwa ajili ya kwenda kuipigania nchi yetu.
Unapeleka truck kwenda huko Afrika mlongo.
Nchi yetu tunaipigania sisi kwa kuamua kwetu sisi wenyewe, kwa sababu vitu vinavyofanyika hatukubaliani navyo. Hatukubaliani na utekaji, hatukubaliani na mauaji yanayoendelea kwenye taifa letu, ufisadi uliokithiri, rushwa kila sehemu. Sasa hivi hakuna sehemu utakayoenda ukose kudaiwa rushwa, iwe hospitalini, iwe ni kwenye vituo vya polisi, kila sehemu wanahitaji rushwa. Bado watu wanamaliza vyuo na hawapati ajira vile vile. Ni vitu vingi sana vilivyotufanya mpaka tuingie barabarani. Kodi zisizo na mpangilio, vitu vingi sana. Lakini leo hii mmekuja kuwaua Watanzania wetu, baba zetu, mama zetu, watoto wetu. Mmewaua. Mmewaua kikatili, hata bila kuwa na huruma ya aina yoyote. Alafu mnadiriki kukimbia makosa na kuturudishia wananchi mzigo kwamba sisi ndo tulioua. Kila mtu aliyeshiriki kumwaga damu ya Mtanzania atalipa kwa alichokifanya. Silaha mlizozitumia mjue na nyie pia hizo zitawageuka.
Vitu vyote mlivyovifanya kwa sababu ya kutoa uhai wa Watanzania, hivyo vitu vyote vitawageuka. Zile damu zilizomwagika tarehe 29 zipo na nyie, hazitoacha salama. Na sisi pia hatutonyamaza. Sisi pia tuliobaki, Mungu aliyetuponya siku ile tarehe 29, lazima tutaendelea kupambana kwa namna yoyote. Hatuwezi kukata tamaa kama mnavyosema kwamba hakuna Mtanzania anayewaza kutoka nje tena kwa kile kilichotokea. Tunawaambia kuwa kile kitu kilichotokea Mei 29, kile ndio kitu kinachotupa hasira, ndio kinachotuongeza ujasiri siku mpaka siku. Zile damu ndo zinazotupa ujasiri wa kuendelea kupanga mbinu ya namna ya kurudi barabarani. Na tunawahakikishia serikali haramu ni kwamba hivi vitu hatuwezi kuvifumbia macho wala kukalia kimya. Na awamu hii tunapoingia barabarani, hatutoingia kizembe kama tulivyoingia tarehe 29. Hatukuingia barabarani na silaha, hatukuingia na kitu chochote cha kumzuru mtu yoyote. Ila nyie ndio mliingia mkiwa mmejipanga kuua watu.
Hii ya Kenya. Hii si wambadilisha bro, hii ya kitambo.
Awamu hii tutapambana na nyie kwa namna yoyote.
Paint kadi tu. Hebu regesha regesha.
Hatuogopi kufa tena.
Kuna magari wanayachora hapo, regesha, nataka kuona.
Ila pia hatuwezi kupambana na nyie kizembe.
Ushaona?
Lazima tutafute namna ya kurudi barabarani upya, kupambana na nyie upya kama jinsi nyie mlivyoua ndugu zetu.
A pikipiki, A2 pikipiki, A3 tuktuk, moja, weka pozi. Alafu kuna B taxi, C1 hii ni hii tunaitaje gari?
Zile damu mtazilipa. Auai kwa upanga atakufa kwa upanga.
Ni roli ndogo, si ndio?
Kama uliua kwa risasi na wewe utakufa kwa risasi vile vile.
C ni roli kubwa.
Kwa njia yoyote uliyoitumia kumuua Mtanzania, Samia na genge lako,
Alafu kuna CE, hii ni trailer hii. Hii ni trailer. Hii ni trailer kubwa.
hivi vitu vitawarudia.
Sawa. Alafu D1 hizi ni
Roho zinatuuma, tunaumia kuwapoteza ndugu zetu.
Nissan school bus. Alafu D2 school bus ndogo, D3 school bus kubwa.
Sasa hivi tumebaki yatima, wengine hatuna baba, wengine hatuna mama zetu, wengine watoto wetu wamepotea, wengine waume zetu wamepotea.
E big trailer ya kubeba container ile ambayo yafikisha container ile ya cargo.
Hatuwezi kukubali.
Ushaona?
Zile damu tulizozishuhudia tutalipa.
Kufikisha container ya cargo. Alafu kuna F, mbona umeweka wheelchair?
Tutalipa.
Yote mpaka wale walemavu yote mpaka
Tutalipa kwa kitu mlichokifanya. Nimeshuhudia askari polisi na wanajeshi, jeshi la Tanzania, wanajeshi ambao tulikuwa tunawategemea,
Ah, warogo. Ah, Kenya hapa tulia pesa bure. Sasa hii wheelchair apata nini hapa?
Alafu na pale
wanajeshi wa Tanzania,
Oh, yani disabled people ya kwamba ukidrive gari wanakuwa na license, si ndio?
wanajeshi, achana na askari polisi, wanajeshi, jeshi la Tanzania
ile gari ile inaitwaje?
Eh, nishakuelewa. Alafu sasa hii kumetoka magari ambayo watu kama disabled miguu haifiki, kumewekwa kila kitu wa kutumia mikono kwenye msukani, sio lazima ubofye bofye kule chini.
likiua wananchi kwa macho yangu bila kuambiwa na mtu, wakiwa wamevaa nembo zao kabisa, nembo za Tanzania, sio wa Uganda kama walivyosema wamekodi wanajeshi wa Uganda.
Lakini kama kuna hizo gari zintoka za disabled Tanzania zishafika.
Ni wanajeshi wa Kitanzania, nimewashuhudia kwa macho yangu wakipiga risasi wananchi.
Gari ile ni ile
Eh, alafu kuna G, hiyo G ndio
ile kigari ile
Wanajeshi, askari polisi, hadi trafiki na usalama wameingia barabarani kuua watu.
ya operator na JCB, Telehandler, mini excavator na inaitwaje hizi forklift.
Hilo ni jambo ambalo nimeshuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu, sijaambiwa na fulani wala sijaona mtandaoni.
Hiyo G ndio imebeba kila kitu. Kwa winchman. Lakini sasa ino F, EF yani kumaanisha ni wale walemavu, kama mtu anataka kudrive.
Hatuwezi kukubali. Na ndio maana mimi siku zote nasemaga, nikisikia mtu anamtetea askari polisi, mwanajeshi, huwa nakasirika sana
Sasa hiyo walemavu kama miguu ina shida, kuna gari ambazo zinatoka
ile ile wheelchair ile kuna matairi ile
na huwa nachukia, napata hasira, kwa sababu huwezi
eh, ona
ile gari
ukamtetea muuaji kwa namna yoyote ile.
wazimu nini ile mbaiskeli ama gari?
Tumeuawa wakiwa wanatuangalia, wananchi wameuawa wakiwa wanaangalia
Ah, ah, sasa hapa Kenya watu watamalizia pesa bure.
kabisa.
Kenya hapo watumalizia pesa bure.
Hii inaumiza.
Wheelchair utapelekaje wheelchair na nini?
Awamu inayokuja hatutotoka kizembe tena, lazima tukapambanie ndugu zetu waliopoteza maisha.
Halo, utapelekaje wheelchair?
Kwa hili lazima tutalipa kisasi.
Ah,
Najua hamuogopi kuua, na sisi pia hatuogopi kufa, lakini na nyie mtaondoka pia.
Kenya sasa watukorofisha.
Nyie hamuogopi kutoa roho ya wananchi, na sisi hatutaogopa pia kutoa roho zenu.
Mbona Katari hakuna mambo hayo? Tanzania mbona hakuna mambo hayo?
Lazima tutapambana kwa namna yoyote.
Halo, rongo.
Nyie mtaondoka na sisi tutaondoka na nchi itakombolewa. Hayo ni maneno ya ujasiri ninayoyaongea na ninajua yatatendeka.
Wana wheelchair kubwa driving license ya yaani wewe ndo miguu mvunjika wewe, alafu pia uwe na driving license.
Asante sana Kakatwa, nashukuru.
Wale ni disabled ambao, lakini mi naona unajua kwa sababu gani wamewekewa, unajua wale wamewekewa parking yao. Unajua kama huku pia kuna parking za watu wa wheelchair peke yao.
Mungu atupe nguvu.
Uliona zile road signs zikichorwa chini, huwa kuna ile round imechorwa na wheelchair kwamba hapa usipaki, kuna disabled ndo wanafaa hapa.
Mungu atuweke sana, kwa sababu kuna muda, kuna vitu tunasikiliza vinaumiza sana. Hatukupaswa tuwe tuko hapa. Kwa hiyo naomba sasa, Nuruvazi, ukiwa uko tayari pia unaweza ukablink mic yako au utaweza ukatuma message nikakuandaa pia, utazungumza, unaniambia unaomba saa moja.
Hiyo ishara sana tunapata. Umesikia au bwana je? Mbona uko kata simu?
Sasa naomba niwaambie watu wote ambao mnatusikiliza, tupo YouTube, tupo Facebook, tuko live muda wote mpaka sasa watu zaidi ya 55,000 tayari wameshatazama hiki ambacho kinaendelea. Sio watu wachache, 55,000. Kila mtu sasa aende akawaambie watu wake 10, ni watu wengi sana 55,000, hata watu 20 tu.
Nasikia mwanangu. Hmm?
Kwa hiyo waambie rafiki zako, waambie tuko live leo, tutakuwa tuko hapa mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu ataruhusu tupumzike. Sasa watu ambao mnanisikiliza, watu wa Facebook endeleeni kushare na kucomment, lakini pia watu wa YouTube endeleeni kuweka comment zenu, itafika wakati nitakuja kusoma comment zenu.
Amua baba. Naam.
Sasa lakini niwaambie dokumentari yetu tayari imeshawekwa katika ukurasa wa Mo 29 TV.
Kama uko busy basi nakupatia nakupigia baadaye. Sawa?
Naomba kila mtu aandike hapo kwenye comment Mo 29 TV ya YouTube. Mo 29 TV ya YouTube tayari tumeshaweka kule documentary.
Sawa.
Hiyo ni ya kwako wewe, kila mtu lazima ukaklik.
Nakupigia baadaye basi mwanangu.
Kama ambavyo wimbo wa Vibaka na Wauni ukitoka mnaenda YouTube kusikiliza, kila mtu anaimba sijui na nini silani sijui namna gani vipi.
Nisikie nitakupigia baadaye.
Twende tukaangalia documentary ya kwetu. Hiyo ni ya kwetu, ni ya wananchi, tumeandaa sisi wenyewe. Kila mtu aende YouTube Mo 29 TV, click pale. Mpaka sasa hata sijaangalia kwa sababu niko busy hapa, lakini ni mtu anaye moderate ile TV akasema ameshaweka. Sasa nikienda kuangalia nikakutana ina viewers 50, itakuwa changamoto sana. Nitajisikia vibaya sana. Sasa ninaomba twende kwa Tanzania.
Toa samani kidogo. Unaweza toa samani kidogo.
Tanzania una muda wa kutosha au
Mzee Slaa kidogo anataka kuzungumza. Klabu au si Mzee Slaa anataka kuzungumza.
una watu huko Clubhouse? Dr. Slaa tulitaka kama yupo kwenye position nzuri haya tumtumie linki ya Zoom. Tunataka tumuone leo. Siku leo Dr. Slaa hawezi kuongea kwa audio. Kama ana muda wa kuwa kujiandaa tumtumie linki ya Zoom ili Watanzania waweze kumuona.
Kakatwaa pia kikombe tusije tukashushwa na wewe ni hosti.
Ni mimi
Nasema kikombe kwako hapo
kwangu mimi. Basi tu basi changamoto la mtandao.
au mi ndo naona
Wote mnaona mimi kwangu na kikombe, mbona mimi nimeweka video na mimi sijaenda sehemu yoyote,
okay.
Una kikombe, una kikombe, una kikombe, ni kweli.
niko Basi wauni wanaichezea sasa. Kama basi fanyeni namna basi, wauni watu wanasema hana kikombe. Hapana.
Jamani, tap tap.
Una kikombe bana. Nenda WhatsApp afu rudi faster faster, itatoka
Okay, basi ngoja nitoke hapa cha.
Nimepewa dakika hapa hapo, kimetoka kaka.
hapo.
Samahani kidogo Tanzania.
Hapo unaonekana.
Nilikuwa ninaomba nimalizane kwanza na watu wa Clubhouse. Ni kama Dr. Mzee wetu Dr. Slaa atalizia. Amelizia au hana nafasi Dr.? Watu wa Clubhouse, nataka nijue kama dokta anaweza kapata namna tumtumie linki azungumze aonekane. Kama hana nafasi tumruhusu azungumze kwa audio.
Naona atazungumzia hapa hapa. Karibu Mzee Slaa.
Okay, basi Tanzania, naomba kwa heshima yako tumsikilize dokta. Utawesi upo bwana, wewe uko hapo. Dr. Slaa, karibuni, lakini naomba pia watu wote ambao mmetusikiliza, watu wa Clubhouse, twende Mo 29, jina la ile sio movie, ile inaitwa documentary. Yani tumeandika documentary part 1, chanzo cha maandamano ya tarehe 29 Oktoba. Kila mtu anaweza kwenda kufuatilia. Dr. Slaa, karibu sana, tunakusikiliza na tupo hapa TikTok, tupo YouTube, lakini pia tuko Facebook. Karibu sana.
Sana Twaha pamoja na viongozi wote. Sijui kama nasikika.
Unasikika vizuri. Kaka Sama na moderator wengine mnaweza mkanisaidia sasa kumoderate. Unasikika vizuri Dr. Slaa?
Anasikika, anasikika.
Asante sana, asante sana. Naomba kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza vijana wetu wote ambao wametufanyia hii kazi nzuri sana sana. Twaha na wenzako tunakupongeza kwa dhati kabisa, na kwa hakika nataka kuwaambia kwamba ni vigumu kuwalipa. Hakuna asante inayoweza kutosheleza kuwashukuru kwa kazi hii kubwa sana mlioifanya kwa niaba yetu wote. Mungu awabariki sana. Nina mchango mdogo sana baada ya kusikiliza mlioyasema, naomba nichangie ifuatavyo. Bahati mbaya sijapata wasaa wa kupitia YouTube nisikilize live hiyo clip yetu, lakini kwa kusikiliza tu nimegundua kwamba tuna mambo mawili matatu tunahitaji kuyafanya. Jambo la kwanza, wenzetu mnajua wanavyotumia teknolojia, ikiwa ni pamoja na udanganyifu, ikiwa ni pamoja na propaganda. Sasa kama tumekwenda hatua hii ya kutengeneza kitu cha kupeleka mpaka YouTube, mimi nadhani hii kazi nzuri tusiache ikawa loose. Naona kuna nafasi ya kuiacha ikapoteza au tusifikie yale malengo makubwa, kwa sababu ninajua Twaha na labda baadaye ataniambia kama wana mpango huo. Inawezekana wao wametarget kuwahamasisha Watanzania tu. Mimi nataka hii kitu iende mbali zaidi. La kwanza, kina Chande wamejaribu kudanganya mpaka dunia nzima.
Halo?
Mnajua kabisa kina Samia wamejaribu kudanganya dunia nzima mpaka kukataa zile recording za CNN, za Al Jazeera, za BBC, za Deutsche Welle, wamejaribu kuzikataa. Twaha, mtashangaa kazi na matokeo makubwa tutakayopata kutokana na hii clip ambayo imetengenezwa kwa ustadi mkubwa, ina rekodi data zote za Mo 29, na hakika kuna kwa kila clip itakayokuwepo au kwa kila recording itakayokuwepo kutakuwa na maelezo mafupi, na ningetamani haya maelezo mafupi yawe kwa lugha mbalimbali, yawe kwa Kiswahili, yawe kwa Kiingereza, na wenzetu wenye ufahamu wa lugha wakiweza kuweka na ya Kifaransa, wakiweza kuweka ya Kichina. Nina hakika hii itakuwa rekodi ya dunia nzima. Samia anatumia vyombo vyake. Samia anatumia hela zetu kutufanyia propaganda. Samia yuko tayari kusema uongo wa aina yoyote, hana chembe la uoga, hata kama ni kudanganya dunia nzima. Sasa itakapopatikana clip ya kwanza imeandaliwa na Watanzania wenyewe, kama alivyosema binti yangu hapa, walioshuhudia kwa macho yao matukio ya tarehe 29 na kuendelea mbele. Hakuna ushahidi ambao ni powerful kuliko ushahidi wa aina hiyo. Kwa nisingependa, nimesema kwa bahati mbaya, ningetamani niongee baada ya kwamba nimeshapitia hiyo clip yenyewe, lakini sikupata muda wa kupitia. Sasa nisingependa kupoteza muda, ningetamani hiyo clip iandaliwe professionally, hiyo refu standard ya kwetu tunaweza kutumia ilivyo, lakini ikiwezekana tuombe wataalamu wetu Na tuna watu wazuri sana kina Alpha pamoja na wengine wote mliotumia kuiandaa, kutengeneza professional clips ambayo ukipeleka EU hawana muda wa kusikiliza saa nzima na nusu, saa mbili ya clip. Wao wanahitaji kitu kisichozidi dakika 35, 40, maximum saa moja. Hiyo itatupelekea ujumbe wa uhakika kabisa kwa marafiki zetu wa dunia nzima, ikiwemo ni pamoja na Umoja wa Mataifa, ikiwemo ni pamoja na kujenga katika vichwa vya prosecutors wa ICC. Kumbukeni mpaka sasa ICC sisi tunazungumza tu, tunataka ICC ianze kazi, lakini hatujawahi kupelekea ICC chochote sisi kama Watanzania kuonyesha kwamba haya ndiyo yaliyotokea physically. Na hakika clip hii ni mwanzo mzuri sana wa kuwapa nguvu ile chapter ya Madrid ambayo ilishaanza kufungua mafaili kule ICC, lakini wakipata kutoka kwetu picha clip ambayo ni authentic, aliyeandaa anajulikana, anayejulikana ni mtu anayeaminika ambaye wataweza kumtumia kama source hata ya ushahidi wa awali, na kwenda mbali zaidi kuliko mlivyofikiria. Mimi nimekwenda mbali zaidi kwamba sasa hapa tumepata hata mwanzo, lakini je, tumeiandaa kweli katika standard inayotakiwa? Kumbuka kama nilivyosema, standard inayotakiwa kwa vyombo vya kimataifa ikizidi saa moja hakuna atakayesikiliza. Watu wakiona presentations zinazofanywa na Al Jazeera, inayofanywa na wenzetu kina Larry Madowo, ni kitu kifupi sana, kwa sababu wanajua audience yao haina time kama sisi tulioko hapa kusikiliza kitu kirefu cha saa 1.5, masaa mawili hapa tulipo. Kwa hiyo kama inawezekana kutoka kwenye hiyo hiyo tukiwapata wataalamu sasa, hiyo ni kama nyewe mlioandaa mtaona, lakini moja, tusipoteze originality yetu kama ilivyoandaliwa na kina Mwaipaya, lakini ya pili, content isiwe watered down.
Watoka maenda, watoka maenda.
Dakika 30.
Ya tatu, lazima key messages ziwe carried katika hiyo, whether ni version abridged au fupi, lakini inayoweza kwenda across, ikaenda kwa Umoja wa Mataifa, watu wakawa na nusu saa wakaiangalia,
Naamka ndo wewe asubuhi tunapatana, ulilala saa ngapi?
Ameta kulala
wakafanya resolution ambayo vinginevyo bila hiyo
Wala
nilikupitia story nianze kumbua.
wasingeweza kuifanya. Na sijui sasa, labda baadaye nitaitazama mwenyewe kwa kumsikiliza Mwaipaya,
mimi nikiamka saa 8 ndio saa kuja hivi.
Sasa
ni kama naona ni kitu ambacho kimetarget zaidi audience yetu ya ndani, kwa ajili ya moja kwa rekodi yetu, lakini vile vile Watanzania wote tuwe on
Sikumbuki kitu kama hiyo. Unajua ni wote waliokuwa wafika biasharani
huko huko
board. Sidhani kama tumeandaa kwa malengo ambayo mimi nadhani tuna malengo zaidi ya matano
nikasema story.
maji.
ambayo vichwani tunavyo. Kwa mfano, tunataka kushawishi jumuiya ya kimataifa iwe upande wetu.
Nakumbuka kuingia kinyonga pia. Ila nikachukua pia Septemba.
Sasa jumuiya ya mataifa tunavyoijua haiwezi kuangalia hata filamu zetu ambazo zinakuwaga ndefu kwa kawaida, ukifika nusu wanakata tamaa.
Halo, halo.
Lakini tukiandaa abridged version ya Kiingereza kwa mfano, mwingine akaitafsiri kwa Kifaransa, mwingine akatafsiri kwa mfano kwa Kichina, hata wale maadui marafiki zao tusiwaache, tuwaonyeshe marafiki zao wenyewe kwamba hii serikali ni serikali ya wauaji, kwa sababu kwenye vita hivi tungependa tuwalete on board watu wote, nchi zote, marafiki wa Tanzania waone jinsi serikali ya CCM ni wauaji, na hilo litafanikiwa tu kama tutakuwa tumepeleka clips ambazo ni authentic na mara nyingi hata nani anaitengeneza lazima ajulikane, kwa sababu wenzetu wanataka kujua ni nani kai edit, nani kai collect, nani ka sign.
Of course, parada ufukuzi. Wala hapa ndipo hapa hadi Wala
Maana yake ni authority. Maana yake ikihitajika Umoja wa Mataifa kuna mtu anaitwa.
Lakini kama tumeitengeneza kama tabia yetu wa Tanzania, kama hatujaisaini tunakosa ile authority ya kwenda kuiweka. Sijaiona, kwa hiyo sitaki kufanya judgment, nataka kutoa mfano. Lakini kama imesainiwa na authority ambayo wanaweza kumwita akaenda Umoja wa Mataifa akatoa ushuhuda, na hiyo kumbukeni, wakati wa uhuru ndio kitu ambacho Mwalimu alikuwa anafanya. Mwalimu alikuwa anaandika documents anapeleka, lakini alikuwa anaenda physically yeye mwenyewe. Na mimi ningetaka mapambano haya tuyafanye kisayansi kabisa, ili hata tukisimama popote pale ndani ya nchi, nje ya nchi, Umoja wa Mataifa, hata kwa ICC, tukisimama dokumenti yetu itachukuliwa kisayansi. Sasa kwa kuwa sijaisikiliza na nilitaka kuona tu kabla hatujamaliza hii discussion, niwaweke kwenye hiyo picha kwamba tusiondoke hapa tukadhani kazi tumemaliza. Kama hivyo vitu hatujavifanya, basi ni vizuri tukapangiana, akatafutwa hata mtaalamu wa kutafsiri kwa Kiingereza kizuri, akajaribu kuweka kwenye headings zinazoweza kufaa. Hii ni kazi nzuri sana sana Twaha, sio kwa leo, sio kwa kesho, lakini si kwa ajili ya mijadala, kwa ajili ya hatua zote za kumpeleka Samia mahakamani. Hapa tumeandaa hatua ya kwanza ya kumpeleka Samia mahakamani. Mahali pa Samia ni gerezani. Hakuna mahali pengine pa mtu aliyeua watu 10,000 au haizuru basi hata wangekuwa 5,000 au 2,000. Mahali pa mtu aliyeua binadamu kwa katiba yetu, kwa sheria zetu, ni gerezani, sio Ikulu. Kwa hiyo kama tunataka tuende mpaka lensi hiyo, maanake huyu mtu mpaka sasa hivi anataka kucheza na akili za watu, anataka kusumbua watu. Ndio maana anakuja leo kwa njia hii, kesho kwa njia ile, kesho kutwa kwa njia ile. Anapoteza muda ili kuwadanganya dunia nzima, sisi wenyewe na wale supporters wetu. Kwa sisi tukitumia njia tuka approach pressure groups zote, EU ni marafiki zetu, lazima tuwapate. Marekani pamoja na kwamba kwenye biashara wanayumba yumba, na ni kweli Trump ameyumba sana, watu walioko Marekani mnashuhudia Trump ameyumba sana, na ndio maana hata kwenye Strait of Hormuz mnamwona hata rushwa anatoa, yuko tayari kwa rushwa. Kama kuna mtu ametuangusha Marekani ni mtu anaitwa Donald Trump. Sasa sisi hatutaki kwenda kwa Donald Trump kwa sababu ndani ya Senate ya Marekani tuna masenators wengi sana ambao wako upande wetu wakiwa na taarifa sahihi, wako tayari kuingiza hoja zetu kwenye Senate ya Marekani.
Sasa hivyo kama mpata ajali Kenya, sio kupenda kwako. Ajali maanake sio mtu kupenda kwake, sio
Ukiongea na Libe anaweza kuwaeleza hayo. Mimi nayajua kwa sababu nimeshughulika kwa kiasi fulani na maseneta wa Marekani pia.
hiyo wheelchair ya serious ama ni comedy? Kwa hivyo driving wheelchair, yaani kuumia unaumia wewe, lakini ulipie driving ya wheelchair.
Kwa hiyo wako marafiki wengi sana, lakini tunachokuwa hatuna mara nyingi sisi, kitu gani tunaweka mkononi mwao kwa standard ya kimataifa.
Kwa hiyo ina maana wale wote wanakusafiri na zile wheelchair walipie,
Kwa hiyo ikiangaliwa hii tukaitengeneza kwa standard ya kimataifa, Umoja wa Mataifa tutaingia kwenye bunge la Ulaya, tutaingia kwenye nchi mbalimbali, marafiki zetu, hata maadui zetu tukiwapelekea kama Wachina, hata maadui zetu kama Wachina tukiwapelekea kwamba huyu ameua wananchi wake.
na kuna wengine pia wasukumi wao wasukumwa wale wheelchair ni gari ile baiskeli. Kuna wale ambao wasukuma zile zaidi kulipa mwenyewe au warongo utakuwa wamfanyia watu sana. Sasa huku Kenyatta watoto kwa hivyo
Mimi siamini kama Mchina atasimama upande wa muuaji aliye dhahiri. Hata Wachina hawatakubali, hata Warusi hawatakubali, lakini inategemea tuwapelekee nini, wa convince.
sasa Uhuru akapandisha hivyo basi, wakati akileta siri wakati wa Uhuru basi
Na mimi nilidhani kwamba engo mlioingilia ya kutengeneza hii Mwaipaya ni engo nzuri sana na inaweza kupiga mambo karibu 10 kwa pamoja kwa wakati mmoja kama tutaiandaa kama ninavyosema.
inakuja huku Uhuru ndio kufariki na kumalizia. Uhuru amaliza tariki ngapi? Jamaa bado na apartment manake maghorofa. Mm. Mimi nakwambia kuna vile anavyofanya watu kama tu watu walipa baadaye warudi watu warudi walipia kodi zile nyumba zote, wacha atoke huyu jamaa kwenye uongozi, wale wote ambao wakakomishia nyumba ndio watokea.
Nilitaka kuweka uzito huo, nguvu hii kubwa mliotumia vijana wangu isije ikapotea bila kuleta impact, labda kwa sababu tumetengeneza lakini kwa standard zetu za Tanzania. Sasa nisiseme tu hivyo kwa sababu sijaiona, na naisema tu ili kuwa encourage kwamba tunaweza kufikiri tumemaliza kazi, labda tuna kazi mbele Tushauriane.
Ile project zake kila kaunti wajenga. Ndio maana Wakikuyu wana hasira na huyu jamaa. Hakuna, angalia, hakuna Ruto hajakuja na wizi wa mashamba.
Mimi nitaendelea kusikiliza hiyo clip yenyewe, nitaendelea kuwasiliana na kina Mwaipaya, nitaendelea na vijana wangu, lakini kwa hatua ya kwanza, kazi mliofanya ni kazi par excellence.
Ruto hajakuja na wizi wa mashamba. Acha Ruto, acha nikwambie, Ruto hajakuja na wizi wa mashamba.
Kama ni maksi mmepata, ninawapa tayari maksi 75, range ya 75 kwenda 85 kama ni maksi.
Si ni plots wachukua zilizonunua. Pia angalia, hawalipi, si walipo wale, walipo wale wale wote ambao kutoka kwenye zile plot walipa pesa.
Kwa hiyo ni kazi nzuri sana Mwaipaya, naomba wapongeze vijana wetu wote walioshiriki katika maandalizi hayo.
Hilo ulikuwa kwa mashamba subavu, lakini hakukunyanyasa wakati wa mimi nakwambia Ruto vile ambavyo watu walienda sasa hivi kile yuwataka lazima awe mzuri, lakini Ruto toka kwenye uongozi hizo apartment zote ambayo jenga kila kaunti wakati
Mungu awabariki sana. Vita vya mauaji haya visikome kwa kila njia, kila kikundi cha Watanzania, kikundi cha hawa vijana wetu, vikundi vya Gen Z, vijana ambao wenzao waliuliwa, wazazi ambao watoto wao mpaka saa hizi wanawatafuta hawajawaona.
sema atacheza huko, lakini sio Mombasa. Mombasa
Vita hivi vinatuhusu wote, na kwenye hili tusiwe waoga.
Mombasa iko, lakini sasa wakae kwenye apartment.
Hivi kwa ajili ya mtoto wangu nikiuliwa mimi kuna tatizo gani?
Watu wa Mombasa wajua
Napigania damu ya mtoto wangu, nikiuliwa mimi kuna tatizo gani?
hajajenga bado Mombasa. Ziko wapi?
Na hao maharamia, sitaogopa kutamka kwamba ule ulikuwa ni uharamia, na Samia hata sekunde moja hastahili kukaa ikulu yetu baada ya mauaji hayo.
Bodaboda zinjengwa Mombasa, zinjengwa wapi Mombasa? Hajafika bado. Amtafutie Mombasa mjini hapa bodaboda. Alisema yuenda kaunti mpaka kaunti. Mombasa sijasikia mfika wapi.
Hata sekunde moja Samia anazungumza hapa hadharani, wala simumunyi maneno kwa mauaji yale Samia.
Bado sijasikia.
Maanake duniani kote sijawahi kuona mtu ameua maelfu ya watu. Hata wakati Hitler anaua, mnajua kilichotokea.
Yenyewe hapa nani?
Alikimbia baada ya kutambua madhambi aliyofanya, akaenda kujichoma moto.
Wapi?
Kwa hiyo tuna experience tayari duniani, lakini yeye ndio kwanza eti hata hapepesi macho. Huyu ni muuaji mzoefu, na ndio maana tunasema kazi alianza tangu wakati wa kina Soka na wale vijana waliopotea kabla yao, kwa sababu damu kwake si yani haimumizi.
Hiyo sio government, hiyo ni project ya Ruto. Ni government. Sio hiyo, sio government. Hizo ni hiyo Ruto hapo, hiyo ni pesa yake
Hakupaswa hata kuwepo sekunde moja,
ya government.
na angalau kama ana busara angetoka hadharani aombe msamaha kwa Watanzania, apige magoti, Watanzania wangemsamehe.
Lakini sasa ni project yake. Sio jamaa. Yaani mimi naweza sema Kenya nzima huyu jamaa ndo atakayekuwa nani mtu ambaye yuongoza na pesa.
Labda ningeelewa, labda kuna taratibu ambazo zingekubalika za kuweza kurekebisha.
Hata president mwingine akija amwambie kitu, asifike kila mahali.
Hakuna hata msamaha. Anaendelea kupotosha Watanzania, anaendelea kutumia hela zetu
Unajua yule jamaa kitu ambacho kinafunza ni government ya Uhuru ilivyokuwa imefunza.
yeye. Kwa sababu hiyo, hata Mungu hatamsamehe, hata Mungu hatamsamehe.
Unajua mwenzake aliingia na kuiba mashamba, maanake naweza sema karibia nusu Kenya nzima ya kina Uhuru. Unajua
Na sitaogopa kutumia kwamba Mungu hatamsamehe.
nusu Kenya nzima ya Kikuyu, sawa.
Mimi siongei na Mungu, lakini najua vigezo vya Mungu katika vitabu vitakatifu.
Lakini sasa Ruto akaona huyu jamaa atashika mashamba, mimi nitafanya nini? Wacha mimi nijenge hizi kila kaunti.
Asante sana, naomba nimalizie hapo katika hatua hii.
Na yote tisa ni kwamba inataka afikie Kenyatta family, aipite kwenye nini, kwenye pesa.
Nitaendelea kusikiliza mpaka mwisho. Mungu awabariki sana.
Ruto ataka afikie Kenyatta family, sidhani kama aweza fikia, lakini akijikaza atafikia.
Maboy, asante sana kutoka Clubhouse, na tumshukuru sana Dr.
Kenyatta family naye itafikia kwenye pesa, wala hawaongei kitu, lakini sasa hawaambii kitu, lakini sasa Kenyatta itakuwa ngumu,
Slaa kutoka Clubhouse, na ili hiki ambacho kimefanyika ni sisi ambao tunawathamini ndugu zetu.
maanake wanaongoza Kenyatta family. Ama nadanganya bro,
Leo tarehe 29 tukasema tutengeneze documentary ambayo haijaanzia tu kwenye mauaji, imeanzia mwanzo kabisa, chanzo cha maandamano ya tarehe 29 Oktoba.
wanaongoza Kenya nzima kwa pesa kina si Kenyatta family, hata pesa tu, lakini kuna project hii
Tumeweka kauli za Jaji Sinde Warioba, tumeweka ushauri wa wanasiasa wa vyama vya upinzani, tumeweka kauli za no reforms no election, tumeweka kauli za kejeli za kina Nape Nnauye kusema wao ndio wanaamua nani
Kenyatta Kenyatta hakuna bro, Kenyatta family ndio wanaongoza Kenya. Sasa Ruto ana ile katika ile kategoria ya kushindana, ana lazima afikie Kenyatta family. Ruto kama angekuwa kumfanyia Uhuru kitu angekuwa anamfanya kitambo, lakini hawezi.
anaweza kuamua nani ashinde.
Yeye ni president na kamati ilikaa chini ikaongoza, wakapewa nini wakaongea, huyu jamaa tunampenda,
Tumeweka Maboyo, unaweza ukazima mic yako tafadhali. Tumeweka kila aina ya ushahidi, kauli za kutakuwa na nywinywinywi tumeweka. Kwa hiyo tumeweka mambo mengi sana, na tukaja hapa tukaichambua na watu wakatoa maoni yao tukaboresha, na hii ni part 1, tutatoa tena pia part 2 siku ya tarehe 29.
ndio yeye mwenyewe pesa zetu. Usifikiri ati yeye yuwapiga kelele kwenye siasa kwamba ati anataka maana kuna hizo payroll house. Sasa hiyo ndio Kenyatta
Ushauri wako kwamba tupate lugha ya Kiingereza. Sasa ndugu zangu, ya hii ya sasa ni ya lugha ya Kiswahili.
kando na banki, ana banki nyingi, kuna banki ya Kenya, alafu Ruto banki yake ni gani hiyo?
Kwa hiyo bila shaka mmesikia tunahitaji Kifaransa, tunahitaji na Kiingereza.
Please,
Kwa hiyo wale watu ambao wako tayari kutusaidia kutafsiri, itakuwa ni vizuri zaidi. Ndugu zetu wa diaspora, tenga muda wako, sisi tumefanya hii kazi Kazi hii ni ngumu, hakuna mtu ambaye anapewa ujira wowote.
kuna nini ziko nyingi. Yeye atashinda huyu
Tumefanya hii kazi. Kwa hiyo tunataka sasa
Kenyatta shamba.
cha kwanza tuweze kuipromote iende mbali zaidi.
Sababu
Kwa hiyo na maana tunataka mtu ambaye anaweza, kama tunaweza tukailipia tukaipromote, sama hapo baadaye unaweza kuzungumza, na ikiwezekana siku ya leo hapo baadaye kama tunaweza tukapata namna ya kuipromote.
labda pengine hiyo kuna level moja ya Kikuyu.
Hii ni ya kwetu, iwafikie watu wengi zaidi.
Kikuyu ndio ameshika Kenya.
Tayari ipo YouTube kwenye akaunti ya Mo 29 TV.
Kina nani ndio matajiri wa Kenya kama sio Kikuyu? Ruto mwaka wake wangapi? Kwa si one year.
Nenda YouTube, andika Mo 29 TV uweze kuifuatilia, itakuwa ni jambo jema zaidi.
Na sasa Kenya watu wanatafuta
Lakini pia hizi live ambazo zinaendeshwa tunalipia Restream pamoja na Zoom. Na Zoom walitusaidia kulipia dada yetu Saudia pamoja na Marcus ndio wamelipia, lakini pia akaunti ya Twitter ya Mo 29 dada yetu Uhuru alisema atalipia.
watu watapata
Kwa hiyo watu wanajitolea kuendesha hizi harakati kutoka moyoni kabisa, kwa sababu hizi harakati ni za kwetu sisi wenyewe, sio za mtu mwingine.
hiyo hawezi hiyo kama ataka, lakini hatoweza.
Kwa hiyo siku ya leo, wakati tunawakumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, tunakutana hapa kufanya hivyo.
Wakikuyu bana, Wakikuyu kila anawasema pale, alafu atafikiria 25 sasa
Kwa hiyo asante sana Dokta, ushauri wako tunauchukua, na huko Clubhouse najua diaspora ni wengi sana. Hii sio lazima kila mtu afanye hiki. Sisi tumeweza kutengeneza ya Kiswahili.
Kwambia Kenyatta family.
Wanaoweza kutengeneza ya Kifaransa wanaweza wakafanya hivyo, lakini vile vile ambao wanaweza wakatengeneza ya Kichina.
Kenyatta family walishika Kenya nzima mpaka ikafikia wakati ati poti wanaihamisha. Nani ndo alileta stori za kuhamisha poti kuipeleka Naivasha?
Sasa wewe jichanganye, ututengenezea ya Kichina afu humo ndani umsifie mama muuaji, tutakufuata popote ulipo.
Si ni Uhuru? Na ikapelekwa kweli Naivasha, ama ikupelekwa
Ndugu zangu wa Facebook, ndugu zangu wa YouTube, lakini pia ndugu zangu wa
Kenya Port? Ofisi kubwa iko wapi? Ofisi yani ile ya hela zile zinajulikana poti Nairobi, na waliopeleka Nairobi ni Kenyatta.
Clubhouse, tuendelee kushare live. Na hapa TikTok nyinyi mnajua cha kufanya. Wewe angalia hiyo namba au watu 100,000 walio double tap, je, ni sahihi hapo ulipo au tunataka tufikishe milioni 1?
Ni Uhuru. Fahamu hatutumia nguvu vipi?
Kwa hiyo kila mtu afanye anachoweza kufanya.
Harusi ilifikia Kenyatta,
Sihitaji mimi muda wote niwe na mimi pia nianze kufanya kazi ya kuambia mwanze kudouble tap screen muda wote.
harusi ilifikia Kenyatta. Mimi nakwambia Ruto amefungua.
Sidhani kama tutakuwa tunatendeana haki.
Unajua kama Ruto ana ndege zake binafsi?
Kwa hiyo kila mmoja atimize wajibu wake wa kushare live, wa share live, wa kugusa screen aguse screen.
Eh, sema pia bro, wewe hujui kama Ruto ana ndege zake binafsi?
Kwa hiyo sihitaji kila muda nianze kuambia, inakuwa changamoto kubwa sana. Sasa
Ruto ana ndege zake binafsi ambazo ziko Kenya, zinafanya Kenya, lakini pia zinarushwa kutoka mataifa ya nje binafsi.
ndugu zangu, tunaendelea. Amepanda Askofu Mwanamapinduzi, baadaye tutampatia nafasi.
Ana ndege zake binafsi
Sasa naomba twende kwa Mtanzania.
ambacho pia kitu Uhuru hajawahi kukifanya. Basi kila mtu ana akili yake ya kusoma.
Kaka Sama, utanisaidia kuongoza kidogo.
Ruto ni tajiri, lakini kwa Kenyatta family hawezi kufika.
Baada ya Mtanzania kuna Mkomba atazungumza, lakini pia yuko hapo Askofu Mwanamapinduzi. Kwa hiyo Kaka Sama, karibu, utawaongoza.
Haina tatizo, mi nipo sasa hivi nimeshaingia ndani kabisa, yani saizi papai kwa kijiko. Hey, yani hapo kwanza nampongeza sana Dr.
Mtu ndo mpaka atafika,
Slaa ameleta bonge la wazo safi sana mzee wetu.
lakini akitoka kule
Nilishiriki sana na wewe 2010 kule Mwanza, nadhani uliniona, kuna siku nilipanda pale Furahisha, ulinipa maiki.
iva ashaiva, ashaiva
Mimi ni mfuasi wako muda mrefu. Kwa hiyo jamani, aliyoyasema Dr.
kitu ambacho cha ngoja nikwambie kitu ambacho cha Ruto kinacho Mount Kenya.
Slaa yani tujivunie hiyo, tuipeleke kweli kimataifa.
Poti za Kenya nyingi zapitia wapi?
Inabidi ulifanyie hilo jambo, ulifanye vizuri sana, ulipunguze huo muda, ili hii ni paralyze moja mbaya sana.
Mount Kenya. Channel Kenya ndio Ruto ambao wanapitia Mount, lakini huko kote si wapi wote unajua Mount Kenya.
Yaani hii ni kuparalyze kweli kweli, kwa sababu wenyewe wamekuja wamedai sisi ni Wapalestina.
Maana kama yule mtoto Mbeche
Eti sisi ni Wapalestina. Hivi hawa wazee wanatuchukuliaje? Huyu mzee Chande na wenzake wanatuchukuliaje?
Kenyatta hata kama atapita, lakini Kenyatta ukiuliza mtu yote Ruto hawezi kufikia Kenyatta family.
Kuna Mpalestina kweli katika maandamano yale?
Kenyatta family wanajulikana.
Unaposema kwamba picha nyingi ni za Gaza zimebadilishwa, jamani, mimi sijaona mtu yoyote. Nyie warembo warembo, nyie makina dada hapa, nani alikuwa na nywele za Kiarabu?
Au
One Love, wewe ulikuwa unaonana na mapolisi vipi?
mimi nakuonyesha alafu na hapa
Ulikuwa Mwarabu nini siku hiyo? Unajua mambo mengine tusiwe tunadanganyana. Tusiwe tunadanganyana wa Tanzania. Na nyie mnaokuja UVCCM nimewaona hapa.
mpaka hakika
Hebu na nyie mtueleze, huyu mzee Chande anaposema kwamba eti kwamba kuteka ni janga la kidunia, na nyie mnakubali kuteka ni janga la kidunia?
ya Korea
Tutafutieni taarifa yoyote ndani ya miezi 6 inayosema Sweden kuna kijana ametekwa, au tutafutieni Germany mtu atekwa, tuleteeni hapa. Unajua msitaki kuwa tunadanganyana. Wengine tunakaa huku huku hatujaona mtu anatekwa. Mngetuambia swala la kuweka mabomu tungewaelewa.
mwalimu
Kwa hiyo ni hivyo tu, tunampongeza sana Dr. Slaa ameturekebishia dokumentari yetu, tutaipeleka na mimi nitajitahidi, nitatafsiri ya kwangu ya Kisukuma, sio mbaya. Anyway, karibu Mtanzania, karibu Mtanzania,
nakuona uko mkubwa sana ndio maana
Mtanzania, karibu, dakika zako 3.
Asante sana.
Dakika zako tatu uzitumie vizuri.
Asante sana, asante sana,
Okay.
asante sana. Mimi nachojua kwanza namshukuru kaka Twaha kwa kujitolea kwake kwa kuzijali damu za ndugu zetu. Pia namshukuru faza baba yetu mzee Silaha. Hawa ndo wazazi tunaowahitaji, hawa ndo wazee tunaowahitaji katika taifa letu, sio vile vikongo vyenye umvi halafu havijui vinachokifanya, vinakula kodi zetu, vinatafuna pesa zetu kwa utumbo mtupu, ugoro mtupu, halafu vinasimama hadharani, vina wajukuu, yaani havijui kwamba kesho na kesho kutwa vina miaka 2, 3, 4 ya kufa, miezi 6 vingine vitafikisha vife.
Shamaliza. Sawa basi tutaongea baadaye.
Havijui kwamba vinaacha wajukuu na watoto katika nchi ambayo imejaa kisasi ndani yake. Havijui kwamba vinaacha ukoo kesho na kesho kutwa nchi ikikombolewa, na bado kuna watu wana maumivu kwenye mioyo yao, watu wana maumivu, wanatengeneza visasi vitakavyokuja kutafuna familia zao. Hivyo havijali, yani vyenyewe havihurumia hata familia zao. Chande na vyenzake vile vyote vyenye mvi havihurumii hata familia zao.
Wataboresha kweli kigemu cha leo. Mwanzo achana na mwanzo wakifika fainali, gemu ya leo wataboresha gemu yao.
Imagine watu wana ukatili wa kutohurumia hata familia zao, kwa sababu kesho na kesho kutwa watakuwa wapo duniani na familia zao zitaondolewa ulinzi.
Ngoja kona. Ona kijana kusema PS. Ile ndo iwe fainali tu. Boresha hawa wakipita watakula nyinyi fainali.
Nini kitafuata katika familia zao kama wanaendelea kuupa shavu utekaji, kama wanaendelea kukingia kifua uuaji, kama wanaendelea kutetea wizi, uuaji, ubadhirifu, yani takataka zote wanaamua kuzikingia kifua.
Atletico wakipita watakula nyinyi fainali. Yaani hawa vijana namwambia huu hawa maburukenge katika mburuku mwamba wale. Ndio ile methali ndio hawa. Ye wao wote wawili tena waona Atletico. Unaona wewe mwenyewe umbabaika jana ile game.
Sasa tutachukua nchi, mtake mstake,
Bwana, wewe umesema nini? Piga Atletico utafanyaje?
Fanya nini? Mimi nakwambia ukishinda fainali, ukishinda fainali.
mtaachie nchi yetu, hamtaweza kutuulia ndugu zetu. Mnaua watoto wetu, mnaua mpaka
Shakupa tena.
Ah, mimi namwambia nini?
wameua mpaka katoto ka miezi 6.
Tuwafunga Atletico, mwingie fainali ubebe.
Imagine kakatwa katoto ka miezi 6, mtu anaenda anabaka mama yake, anamaliza kubaka mama yake, katoto kanalia, mtu anaenda na shuti katoto ka miezi 6.
Tanunua jazi ya Arsenal. Mkitolewa na Atletico mtanunua jazi ya Atletico mkupe utavaa.
Nitoe mimi kwani nani?
Alafu linakuja limzee ambalo lina miaka
Hakuna makubali kama kweli una imani nacho sawa.
Wewe si nitoa.
80 na kitu Chande,
Kubali basi.
Na imani na timu yako wewe si nitoa.
linaongea utumbo mtupu, wakati limetuondolea
Kubali hiyo nini
Kubali vipi mimi
katoto ka miezi 6 ambapo hatujui kangekuwa ka
nakuwekea.
tuangalie
Si
mtu gani,
tushinde.
sawa, utashinda basi kubali.
hatujui kama kangekuja kuwa rais au kaje kuwa, yani
Ukifungwa nitakupa jazi.
Bado poa basi.
aje kuwa kiongozi yeyote mkubwa.
Sema poa, hana imani kabisa.
Mtu anaenda anaua. Halafu matoto yao ya kina Mwigulu, yale matoto
Kwa sababu ya nini?
Atletico.
yao yenye mashavu mashavu, matumbo matumbo, yako pale yanaandaliwa kuja
Piga leo alafu ndio tuone kama kesho
Mimi
kutumikisha watoto wetu.
mtaongea
naongelea ligi zote mbili, second leg na first leg, hamu qualify.
Wao wanaua watoto wa miaka 5, watoto wa miezi 6, watoto wa miaka 10. Wameua vijana ambao wengine tumesoma, tumenyimwa ajira, tumeingia barabarani kutetea tupate ajira, tusaidie wazazi wetu na familia zetu.
Hamuki qualify kwenda jazirisha. Nani mwaweza? Katika PSG jana nakwambia chagua timu unayotaka wewe kuingia finali.
Wanakoki silaha zao zilizokuwa zimetunzwa
Unamtaka nani?
Hataki pate Bayern
PSG ama Bayern?
kwenye vumbi huko kutupiga risasi bila
basi tutampiga.
Yupi kwako rahisi?
huruma. Halafu vinakuja vizee vinadhani sisi ni
Hataki pate Bayern tutampiga.
Yupi kwako rahisi?
kizazi cha enzi zile za barua ya pepe, sanduku la posta.
Unaona mtu mmoja, mimi mwenyewe ninashukuru Barcelona hatuko tena.
Natuma ujumbe huu kutoka sijui wapi. Yani wanadhani sasa sisi ni kama vile, yani ni kama kizazi cha mwaka 80 kwenye dunia hii, kwenye hii miaka, kwenye karne hizi ambazo hata mtoto wa miaka 5 anajua kutumia teknolojia, anajua kuchezea simu.
Watu wa goli huku goli huku goli huku goli huku. Mchezo. Nashukuru nasema Barcelona hatuko, hatukufika kajaziulisha season hii. Nangoja season ijayo washapunguza hasira.
Mtoto miaka 6 anajua kucheza mpaka magemu, anajua kila kitu anajua.
Kali utafika fainali season mbaya, watu wana hasira, Bayern wataka lile kombe kama hii.
AI kila kitu vinajua.
Mtanzania upige mwingi
PSG
Anakuja mzee
sasa hapo,
walitaka wanapiga.
mmoja.
umebakiza dakika moja hapo.
Sita tu ile, angalia labda next season.
Piga kwenye ugoko hapo. Umebakiza dakika moja.
Wewe kubali PSG
Na next season ni letu.
Aya.
Mimi nakwambia saa hii.
Sama
Next
Haya mzee wangu.
Mtanzania mwache apige.
season ile UFP ya Barcelona.
Mimi pia napenda wewe mwache apige.
Tunapiga pesa bana sisi.
Mwache apige.
Hii season tuwabeba.
Haya, umepata za upendeleo Mtanzania, na kuongeza 4. Piga kwenye ugoko.
Hakuna player, hakuna fan wa football ambaye jana ame mtamani timu yake ipatane na zile timu mbili.
Asanteni sana. Kwa hiyo sisi kama tulivyosema tarehe Mei 29 kwamba tunakuja raundi hii, tunakuja na hatuji kizembe.
Yaani wale wameonyesha football, yani sisi ndio mabingwa wawili.
Hamtatuua, mtuibie, mtuteke, alafu mlete vizee vyenye miezi miwili miwili ya kufa, vyenye miaka ya bonus ya kuishi duniani, vije vitudanganye danganye kwa wivu wao kwamba sisi tunafaidi hii dunia, kwa wivu wao kwamba sisi ni watoto wadogo tuna muda wa kula maisha.
Funga na kufunga na kucheza, komboa naongeza tatu na komboa mbili. Hapo vaja hivi nang'arika nyuma hii nataka nkona sisi tufunge bao. Right.
Oya we wanangu wote, oya, Kama unajijua wewe ni kijana Gen Z kuanzia miaka 25, 22, 23, umenyimwa ajira, ndugu yako ameuliwa, manyanyaso, unashuhudia wizi katika taifa letu.
Microwave zile utaiva. Rais, andika Olise yule avaa maski ya corona bado Gyökeres.
Usikubali. Usikubali kurudi nyuma bila ardhi yako ya Tanganyika kujitenga.
Tuanze huko Olise.
Usikubali kurudi nyuma bila ardhi yako ya Tanganyika kupata rais au kiongozi ambaye anajali haki zako, anayejali kura yako.
Wamtaka nani?
Usikubali kurudi nyuma bila katiba inayokulinda, inayokupa thamani kama mwananchi.
Harry Kane yuko fomu ajabu sasa hivi. Joao Neves.
Usikubali kurudi nyuma bila kukamilisha walichokianzisha ndugu zetu.
Yule Tafuta twende
Tusikubali hata kidogo.
Kwa Diaz.
Tusikubali hata kidogo. Tena sisi watoto wa kiume, yaani tusio kama yale majinga majinga yale yanayomsifia sifia huyo mama yao mayuvi sisi.
Ulimuona Ferguson ile Barcelona finali ilikuwa inatetemeka finali ya 2009 2008 Ferguson atetemeka mikono kwa ajili ya Barcelona wanapocheza, mtakuwa hivyo mkifika finali.
Sisi tusimame na msimamo wetu wa kulikamatia ili taifa mpaka haki ipatikane, mpaka katiba mpya ipatikane, mpaka kila kitu kikamilike, tuishi kwa amani, kwa furaha, kwa upendo katika taifa letu.
Sasa tuna pressure mzee.
Nasemaje?
Tuonyeshe maajabu.
Tukukute, tukukute, tunakuja tena kwa amu nyingine.
Nzuri, tuko hapa inshallah.
Tukukute UVCCM katikati yetu, tukukute.
Angalia kama tutakuwa tumgura
Narudia kusema hivi, tunarudi kama maninja yaliyofukiwa, tunaibuka upya.
namwombea apite sasa afike finali.
Damu za ndugu zetu mtazilipa.
Nitapita, nitapita.
Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante sana, hebu mpigie makofi kidogo huko twa. Asante sana Mtanzania, kwa kweli umeongea kwa uchungu. Nakumbuka ndo uliwaambia hata kipindi kile, tukikukuta umetiki tunaondoka na kidole, kwa sababu ulikuwa ni upumbavu wa hali ya juu sana. Mnaenda
Ngoja nirudie kaka Saba, ngoja niwakumbushe dakika moja, ngoja niwakumbushe. Na ole wako tukukute kidole kina wino. Tukikukuta, tukikukuta, tukikukuta kidole kina wino, tutakivutia sigara. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Mtanzania. Jamani, leo ni siku ya huzuni sana, hiyo mkae mkitambua, ni siku ya huzuni sana.
Constable Kenya